Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unatupata popote ulimwenguni kupitia mtandao wa YouTube. Mimi mtangazaji wako Lady Sapna La Martine. Tumerudi tena kwa mara nyingine. Leo tunataka tumzungumzie mwigizaji maarufu wa Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Blandine Chagula. Wengi wanamfahamu katika jina la Johari, ambaye amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu sababu ya kutofunga ndoa hadi sasa licha kuwa ana zaidi ya miaka 40. Mpenzi mtazamaji, ana miaka 40 Johari ambaye unamfahamu kama Johari, na jina hilo aliweza kulipata kipindi kile anaigiza na kina Steven Kanumba, kina Ray Kigozi, wengi walimuita Jack, Aiza Jafet, mambo kama hayo, majina kibao sana kutokana na movie ambayo aliyoigiza Johari, na alipata umaarufu huo kupitia movie yake inaitwa Johari, na likawa hivyo, wengi wakawa wanamfahamu Johari, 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 na jina la Blandine Chagula likawa limepotea. Mpenzi mtazamaji, mwanadada huyo toka amezaliwa mpaka leo hii unaitazama video ana miaka 40, aiza umri wa 40. Mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi sana, muda mchache, na kama unavyojua asili yetu sisi wa Afrika, mwanamke akishatimiza miaka 40 mnakuwa naanza kumtazama na jicho la tatu. Vipi, vipi? Mbona kama jua linazama? Mbona kama jua linazama? Mbona hivi, mbona vile? Walimwengu wamemkalia kooni sana huyu Blandine Chagula aiza Johari, wakizungumzia kuhusu kusipokuolewa kwake, wala hawajawahi kusikia popote amepata mchumba amekataa au hivi na vile, hivyo wakawa wanajiuliza mambo mengi na wengi wakiwa wakimhoji maswali kibao. Ila leo kwa mara ya kwanza amefunguka na kusema hivi: umri wangu, hapa namnukuu Blandine Chagula aiza Johari, maneno ambayo amesema. Amesema hivi: umri wangu umefikia wa kuingia kwenye ndoa, lakini siwezi, kwani nina malengo makubwa ambayo bado sijayatimiza hadi sasa. Nahofia kuingia kwenye ndoa kuwa nitabanwa na kushindwa kutimiza. Jamani, umemsikia hoja yake. Anasema kwamba hawezi kuingia kwenye ndoa sasa hivi kwa sababu hajatimiza malengo yake. Hivyo akiingia kwenye ndoa atabanwa zaidi na asitimize malengo yake, aidha siwezi kutimiza kile ambacho yeye anahitaji kukitimiza. Hakuishia hapo. Ameongeza tena maneno mengine tena kwa msisitizo, akasema hivi: maisha ni malengo, hivyo siwezi kukurupuka tu. Nikishayatimiza hayo malengo ndipo nitaingia kwenye ndoa. Nimesema kwa msisitizo kumaanisha kwamba amesisitiza kwamba hawezi kuingia kwenye ndoa mpaka pale atatimiza malengo yake ndipo atapoingia kwenye ndoa. Jamani, tunajiuliza sasa, ana miaka 40 bado anatafuta malengo yake. Hatujajua atayatimiza baada ya miaka mingapi, yeye ndo anajua. Jamani, sasa atakuja kuingia kwenye ndoa afu ufikie umri wa kusipokuzaa tena? Maana tunajua mwanamke akishafikisha miaka 45 kupata mtoto inakuwa ndo hivyo tena. Miaka 46, 7 mpaka 50 huko, kwenye masuala ya mtoto itakuwa ndo hivyo tena. So ataingia kwenye ndoa ambayo atakaa tu na hatozaa. Hii tena haitomletea changamoto. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Lakini huyo ndio Johari ambaye amefunguka hivyo. Kwa hiyo walimwengu ambao mlikuwa mkijiuliza why Johari haolewi, why Johari hivi, why vile kuhusu masuala ndoa, yeye amesema kwamba hayupo tayari sasa hivi mpaka atimize malengo yake. Hivyo tutaendelea kusubiri tuone hayo malengo yake yatatimia wakati gani, ili tuweze kushuhudia ndoa ya Johari. Kumaanisha labda anapata wachumba, lakini ndio anaokataa kutokana na malengo yake bado hajayatimiza. Wadau wa burudani wamepokea kwa mitazamo tofauti, wengine wakimuunga mkono kwa uamuzi wake kwa kujiamini, huku wengine wakisema ndoa na mafanikio vinakuja aidha vinakwenda sambamba. Hao ni wadau. Kila mtu ameelewa tofauti yake. Wapo ambao wamesema kwamba anachokifanya ni kweli, unaolewaje na hujakuwa na malengo, aidha haujatimiza malengo yako, utakuja kukwama. Wengine wanasema hamna, huyo ni upuuzi, atakiwa aolewe tu, afu mengine yatakuja baadaye. Unaweza kuwa uko kwenye ndoa ndio malengo yako yakatimia zaidi kutokana na support ya mwenzi wako. Kila mtu akaongea maoni yake, mpenzi mtazamaji. Sasa wewe ambaye unatusikiliza na kututizama kupitia MWK TV, wewe mtazamo wako ni upi? Wewe unakubaliana na Johari kwamba mwanamke kuolewa ni mpaka atimize malengo yake ndio aweze kuingia kwenye ndoa? Aidha wako tofauti kidogo. Mwanamke anatakiwa aingie kwenye ndoa, hayo malengo atamwambia hata mume wake, na unaweza kujadili na anaweza kumsupport. Hebu dondosha comment yako hapo, wewe utuambie wewe kama wewe una mtazamo upi. Na usisahau kabisa kushare habari zetu, kusubscribe na kulike ili uweze kuendelea kuenjoy. Tutazidi kuletea habari moto moto huku tukiendelea kumtizama Johari itakuwaje, lini atatimiza malengo yake aweze kuipata hiyo ndoa. Mpenzi mtazamaji, nikuache. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lady Sapna La Martin.
Kweli kweli.